Sisi kama kanisa tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, lakini kazi kubwa sana ambayo tunaifanya sisi ni kumtunza mwanadamu kimwili, kiroho na kiakili. Yaani manake ni kumhakikisha mwanadamu anatunzwa katika ukamilifu wake. Hasa kwa sababu tunahakikisha hilo kwamba anatunzwa katika ukamilifu wake, moja ya maeneo ambayo ni muhimu sana ni maeneo ya afya. Kwa sababu mwanadamu bila afya sio mwanadamu, na uhai wa mwanadamu unakuja kwa ajili ya afya. Sasa sisi tunatekeleza mradi wa afya unaitwa mradi wa afya ya jamii au mradi wa utoaji wa elimu ya jamii katika mikoa miwili ya Rukwa na mkoa wa Katavi. Tunashirikiana na shirika linaitwa Global Health Ministry ambalo ni shirika la Kimarekani ambalo ndilo limetusaidia hata kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Lakini pia shirika hilo haliishii kutoa fedha, tunatoa hata vifaa kwa ajili ya vituo vya afya, kwa ajili ya hospitali, na inafanya kazi pia katika maeneo mengine, kwa mfano kutoa vifaa vya kuwasaidia hao waelimishaji au watoa huduma ya afya ngazi ya jamii kuweza kufanya kazi yao. Kwa mfano kama vifaa vya kutolea elimu, kwa sababu wanatoa elimu katika maeneo mbalimbali. Sisi kwenye huu mradi kama tulivyosema, kwa kushirikiana na hilo shirika la Global Health Ministry na serikali, tumepata fursa ya kuelimisha watoa elimu ya afya ngazi ya jamii 66 katika upana wa dayosisi yetu ambao una sharika kama 22 hivi. Na hawa watoa elimu ya afya ngazi ya jamii wamepata elimu katika maeneo hasa ya afya ya mama na mtoto, maeneo ya usafi wa mazingira na maeneo yale ambayo yanaweza kuhakikisha kwamba viashiria vya udumavu kwa watoto vinapungua, hasa masuala ya lishe na masuala mengine yanayofanana na hayo. Lengo kubwa la kutoa hiyo elimu ni kwa sababu wanajamii walio wengi hawajafikiwa na hiyo elimu, hasa maeneo ya vijijini. Na sisi dayosisi yetu inakwenda mpaka maeneo ya vijijini. Kwa hiyo unakuta wakati mwingi hata watu hata namna ya kupata lishe bora, hata wajui umuhimu wa kupata lishe bora, kwamba ni moja ya vipengele muhimu vya afya ili mwanadamu aweze kuwa ni mwanadamu kamili. Tunatoa pia elimu kwa sababu vile vile katika maeneo mbalimbali kuna mila zile tunaweza tukasema ni mila zile ambazo hazikubaliki. Unakuta maeneo mengine ya vijijini hata labda pengine kwenda hospitali wanafikiri labda ni jambo la ambalo sio muhimu sana, kwa sababu wanaamini sana katika huduma zile za kule kijijini. Hatusemi kwamba zile huduma za tiba za asili ni huduma ambazo sio nzuri, lakini zile huduma nazo kama ni huduma basi ziboreshwe, zifike sehemu ziwe ni huduma ambazo zipo kwenye mfumo mzuri. Lakini tunataka wakina mama anapokuwa mjamzito ajue viashiria vya hatari, aende kliniki. Lakini vile vile tunataka mama ajue lishe ya mtoto, ajue kunyonyesha, ajue muda wa kunyonyesha na ajue namna nzuri ya kunyonyesha. Hivyo ndivyo ambavyo sisi huu mradi wetu umekusudia kufanya hayo. Na tunaamini mwisho wa siku kama watapata elimu, basi vifo vya mama, vya kina mama wanaojifungua, vifo vya watoto vitapungua katika jamii kwa njia ya elimu hiyo. Lakini hata vifo vile vile vya hata watu ambao sio wakina mama, watu wa kawaida vitapungua kwa sababu nao pia watafundishwa maeneo mbalimbali ya afya, hata chanjo tu. Kwa mfano wengi chanjo za corona tumepata nafasi ya kuwapa elimu kwa sababu wengi walikuwa na mawazo tofauti au tuseme yani wana fikra tofauti kuhusu swala la corona, kwamba labda pengine zile dawa zinaweza zikaua au nini, lakini tunaona watu wamepata elimu na wamechanjwa, lakini hawajapata madhara yoyote. Lakini pia tunaendelea kuwakumbusha zile kanuni zinazosaidia katika kuhakikisha kwamba corona inakuwa haiwapati watu. Kwa mfano kunawa mikono, masuala ya kuendelea kuvaa barakoa na mambo mengine ambayo ni muhimu, ambayo pia sio kwamba yanasaidia katika corona tu, lakini yanasaidia hata katika mambo mengine ya afya. Kwa mfano hata kipindupindu, kukiwa na uchafu, kipindupindu ni obvious kwamba kinaweza kikaenea, lakini watu wakifanya mazingira masafi, basi hivyo vitu vinaweza vikapungua.